Ebana, mambo vipi? Leo nakuletea historia ya vita kati ya Zanzibar na Waingereza ambayo inasemekana ni vita fupi zaidi duniani kushuhudiwa. The Anglo-Zanzibar War ilikuwa vita kati ya Zanzibar na Uingereza iliyotokea Ijumaa tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 1896. Hii ndiyo vita iliyodumu kwa muda mfupi zaidi hapa duniani. Vita ilidumu kwa muda wa dakika 45, ingawa machapisho mengi sana yanasema kwamba vita ilidumu ndani ya dakika 38 mpaka 40. Vita ilianza baada ya kifo cha Sultan Hamad bin Twahin aliyekuwa mshirika wa utawala wa kikoloni wa Uingereza kilichotokea tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 1896. Baada ya kifo cha sultani, mpwa wa sultani aliyeitwa Khalid bin Barghash mwenye umri wa miaka 29 alitoa madaraka, kitu kilichotafsiriwa kama mapinduzi ya kiutawala, kwani wakoloni walipendekeza Hamud bin Muhammad awe sultani ili iwe rahisi kushirikiana naye. Serikali ya kikoloni ilimtaka Barghash aachie madaraka, lakini alikataa na alijiwekea ulinzi wa kijeshi kuzunguka makazi yake ya kisultani. Kufuatia ubishi wa Barghash, wakoloni walikusanya meli tano za kivita baharini na karibu na makazi ya Barghash. Pia Uingereza walitoa msaada kwa watu waliokuwa watiifu kwa utawala wa kikoloni ili kupigana dhidi ya Barghash. Dakika za mwishoni kabla ya kuanza kwa vita, Barghash alijitahidi kufanya mazungumzo na Waingereza kupitia kwa wawakilishi wa US visiwani Zanzibar, lakini jitihada zake hazikufua dafu, kwani saa 3 asubuhi ya tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 1896 Waingereza walianzisha mashambulizi. Barghash na jeshi lake hawakuweza kustahimili vishindo vya Waingereza, kwani walisalenda baada ya dakika 45 za mapigano. Barghash alitoroka kwenda ubalozi wa Kijerumani. Waingereza walitaka Wajerumani wamrejeshe Barghash, lakini haikutokea, kwani tarehe 2 Oktoba Barghash alitorokea baharini kwenda Dar es Salaam. Barghash aliishi uhamishoni Dar es Salaam hadi alipokamatwa na Uingereza mwaka 1916. Baada ya kukamatwa, Barghash aliruhusiwa kuishi Mombasa hadi alipofariki mwaka 1927. Waingereza walitaka serikali ya Zanzibar kulipa gharama za vita inayokadiriwa Wazanzibari kati ya 500 waliuawa na kujeruhiwa, ili hali ni mwanajeshi mmoja tu wa Kiingereza alijeruhiwa. Ebana, ulikuwa na mimi Lady Drizzy. Endelea kufuatilia katika YouTube channel yetu na usiache kusubscribe Tupo Media kwa stori nyingi na kali sana. Chao.